Tumekunywa na siku hiyo kweli alitumia kweli kweli, watu walikuwa wengi vibaya. Alitumia hela nyingi sana kunywisha, karibu ni baa mzima, nusu ya baa mzima tu alikunywa kwa pesa zake. Kwa hiyo tulikunywa vibaya mno, tumerudi chakari, tumelewa. Tumeingia zetu ndani. Nimeenda chumbani kwangu, bahati mbaya nikasahau mlango kufunga kutokana nimelewa. Kaingia chumbani kwangu pale, nikajilaza, nikalala. Asubuhi yake naamka asubuhi yake, siku ya pili kwanza niliona kama mgongo unaniuma. Mgongo unaniuma vibaya, nisielewi mbona sio kawaida, pombe gani hizi? Kuangalia nguo nimevuliwa. Ni nani alikuja ndani akanivua nguo? Nikawa najiuliza maswali sitofahamu. Ila nikijaribu kunyanyuka kwenye kitanda naona mbona kama na maumivu hivi ambazo maumivu haya sijawahi kuyapitia siku yoyote yale. Kujiangalia vizuri pale. Kujiangalia vizuri nikuta tayari. Tayari kwamba nimeingiliwa kinyume cha maumbile.
Ehe, baada ya hapo unasema safari ndio ikaanza kurudi tena nyumbani baada ya kutoka kwa mama. Tuendelee hapo.
Safari pale nikamwaga bi mkubwa kwamba narudi zangu nyumbani. Huyo akaniombea heri pale, nikaondoka zangu nyumbani. Yeye anajua mimi naenda zangu nyumbani kama magetoni, ila mimi bado nipo kwa mzee Faza. Nimerudi zangu kwa mzee Faza pale. Nimekuta hapo kwenye meza. Msosi umewekwa pale nini, kwa sababu nilikawia sana kwa bi mkubwa kule. Unajua kudeka deka nako kulikuwa kwingi. Nimerudi pale nikafika kwenye msosi, nikafinda msosi. Yani pale kidogo nina amani kutoka kwa mama, kidogo nilikuwa huru kwa kweli. Siku nilikula sana. Kula sana. Muda tunakula pale, vyombo vikatolewa tolewa pale, tukawa tunapiga story ndogo ndogo. Mara Faza akaniuliza swali ambalo swali nikastaajabu sana. Aliniuliza mama yako anaendeleaje? Mama yangu anaendeleaje? Kwani nikatafakari, nikamwambia nani? Nikamwambia kwa mama. Nikamwambia mama gani? Akaniambia mama yako mzazi. Vipi na vile vitu amevipokea kilo safi? Niko na mtume. Ilishakuwa neno ile sasa. Pale mwenyewe ikabidi nicheke tu kutoka nini ndo nishaelewa nicheke kwanza, nikamwambia da, asante Faza. Nikampa hongera kwanza kwa uwezo aliokuwa nao, sio poa poa yani. Nikamwambia asante, umeniweza. Ikabidi tu nimwambie ukweli kama fresh anaendelea vizuri, yuko poa, ila amekumisi. Akacheka sana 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 sana, akacheka sana. Yani akacheka, yani ambacho kicheko hiko sijawahi kukiona hata siku moja, alicheka sana. Mwisho wa siku akasema mwambie nimemiss pia. Kwenye story ndio nikamuuliza kwani sababu ya wewe na bi mkubwa kuachana ni kitu gani? Ingawa mimi kama mtoto nilikuwa natarajia kuwapata malezi ya nani? Ya baba na mama. Nikajikuta mimi naishi na bibi peke yangu mpaka umri huu na kuja kuishi na baba licha mama. Wakati wenzangu wanasema malezi ya baba na mama ni mazuri, na pia nayaona wenzangu wanafaidi, na mimi nilipenda siku moja niyapate malezi ya kati ya baba na nani na mama wakiwa pamoja. Baba akaniangalia, afa akatikisa kichwa tu. Sikuelewa alikuwa anamaanisha nini. Jibu sasa hakunipa jibu kamili kisa na yeye na mama kuachana ni nini. Ila alichoniambia kamuulize mama yako. Yeye ndo anajua sababu ya mimi na yeye ya kuachana. Kaona mzee sasa huyu ataletea uswahili huyu. Nikamwambia baridi. Siku nikipata muda nitaenda kumuuliza, kutoka na wewe hutaki kuniambia ukweli mtupu. Mimi nikaondoka zangu kulala. Nikalala kule, nikaamka. Kesho yake nikaenda kwenye misele yangu ya kawaida, kwa sababu hapo tena nilikuwa sitaki kufanya kazi yoyote yani pesa zishanilemaza, nafanya kazi natafuta pesa, si ndivyo? Lakini sasa mimi pesa ninayo tu ndani, nafanya kazi ili iweje sasa? Umeona? Nikaa tunapiga piga misele yangu nini, ila kwamba nilikuwa na tabia moja, hiyo tabia ni kuiacha na kwa changamoto kwamba nilikopo siku nikaona niko vizuri tu, natoka na pesa zangu naenda katika watu yatima nini, natoa watu labda misaada nini, natoa pesa kwa wale mama wasiojiweza wale. Yani siku nafanya kama ziara tu, inapita manjiani mle labda Kariakoo hapo Temeke Temeke, nikikuta wale waomba omba, yani mimi siku hiyo natenga kabisa kiasi hiki hapa hiki, mimi naenda wapi? Kwa wale watu naenda kuwapa kama elfu 20, 20, 30, 30, yani hivyo nawapa. Ninajua paka kama milioni na milioni 2 kana milioni 3 mpaka nafanya zinaisha, naondoka. Ni kwa hiyo ndio desturi yangu kubwa sana, kitu niko nakipenda yani.
Basi siku hiyo nikaenda nikafanya hivyo, nikarudi zangu nyumbani. Nikatulia. Nilipotulia usiku umefika muda wa bata kama kawaida, pombe kama kawaida pale zikamwagwa. Umeona eh? Zilipomwaga pombe pale tukalewa sana. Siku hiyo sasa mzee Fadha akaniambia, nataka kunisafishie getoni kwangu. Nikaona huu msala fanya kazi si upo, sasa mimi nitafanya nini? Akasema hamna. Nenda, kuna vitu vingine afai fanyaje? Afai kuviona nani? Fanya kazi. Nikaona baridi sio swala, nikaenda magetoni kwake kule nikamwekea kia usafi nini. Ila bahati mbaya kuna kisanduku kimoja nikakikuta hivi, nikakishangaa kile kisanduku. Sanduku cha yani kama cha dhahabu fulani, yani kina meno ya pembe fulani hivi, kina mafuvu mafuvu hivi, yani cha ajabu ajabu, afu kina kama pembe, yani kina vitu vya ajabu ajabu, yani kama stika stika za ajabu ajabu hivi, lakini stika kama za kuchongesha chongesha hivi. Sasa nikakiangalia hiki kina maana gani hiki? Jua zile. Nikakiangalia nikaona ngoja. Kuonyesha kwa mdadisi, ngoja nikifungue. Oya. Yani sijaamini nilichokikuta mule. Nikakuta kuna mashine ya mwanamume mule iko. Nikaona hili balaa gani sasa hili? Mashine ya mwanamume ipo humu, inafanya nini? Umeona? Sasa nikanashangaa. Sasa nikajiuliza maswali. Hii labda siku ndo mzee Fadha siku zake zimefika, afu ndo hajapata mtu, kwa hiyo anajichaji mwenyewe, imekuwa vipi? Yani oya, nilitoka mbio kwa kweli, yani nilikimbia, ni vitu vingine naona sasa vitu hivi, yani ishakuwa vya ajabu ajabu yani. Oya, toka mbio niko chumbani kwangu. Unajua? Bahati nzuri alienda nje, alienda kuongea na mlinzi. Yani niko chumbani kwangu. Kaona ushakuwa msala. Baridi. Nikafungua zangu TV, nikana cheki movie. Umeona? Cheki movie pale, mzee Fadha akaja akanigongea, nikafungua. Alipoingia akafunga mlango. Alipofunga mlango, au mimi leo nikuja kulala huko, nikaona da, sasa kwa matatizo sasa baridi. Tukaa na mzee Fadha mpaka asubuhi. Unajua tena tukilala ndo hivyo yani, si unajua. Kwa hiyo itakuwa kama nini, shazoea ndo hivyo, maisha yameenda. Kala mpaka asubuhi nini fresh. Kutoka hapo maisha yakawa yanaenda. Umeona? Sasa siku hiyo kupo na shughuli nyumbani kule, mdogo wangu alikopo ndo ana yani vile anahitimu darasa la 7, ile ya darasa la 7 anahitimu darasa la 7.
Yule mdogo wako kwa mama yako ambaye amezaa na mwanaume mwingine.
Ya ule mdogo wangu wa kwa mama aliozaa na mwanamume mwingine, babangu wa kando, anahitimu darasa la 7. Niligawa kadi ya mwaliko, ikabidi nifike kama kaka pale na vizawadi kibao kemkem nini. Tukafanya sherehe ile kule shuleni, tukampa zawadi, tukatoka tukarudi nyumbani. Turudi nyumbani kwamba tukapiga piga story nyingi yani nyingi za kimaisha, yani pale kakafa kama basi siku nikaenda katika mahafali kule, tukasherehekea sherehekea shuleni, tukarudi nyumbani. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kutokana na familia zilikutana, ndugu na ndugu alikuwa kidogo alijaja pale kwa kikeni. Basi mimi yani nilisikia furaha sana sana kutokana na ndugu wengine, mama zangu wadogo na waona pale hivyo yani. Basi da, ilikuwa siku yangu ya furaha sana. Watu wamekunywa mpaka wamesaza. Ila mwisho wa siku nikamwomba mama kidogo, njoo pembeni tuongee kidogo. Sawa. Tukakaa pembeni tukazungumza zungumza. Ila mwisho wa siku nikamuuliza sasa swali langu ambalo nilikusudia.
Yaani hata kwenye furaha na wewe unataka uharibu.
Hapana, hapana, unajua
Ila kwa vile wewe unakuwa na kitu chako moyoni muda wote kinakunani.
kitu kinapita yani mpaka nipate jibu uliokuwa kamili ndo roho yangu ifurahi. Sasa pale japo kwenye furaha, lakini nikaona hapa labda ndo sehemu nzuri kwamba anaweza akanijibu kutokana na furaha. Basi nikamuuliza hivi, mama, chanzo cha kuachana wewe na baba ni nini? Bibi mkubwa kaangalia chini, kanitizama nimalizi, kanitizama nimalizi. Akacheka cheka tu pale, akasema da, umefikiria nini kuuliza hilo swali? Nikamwambia hapana, mimi natamani kufahamu tu, maana natamani nipate malezi ya baba na mama, lakini nimeyakosa na sidhani kama nitapata tena mpaka hapa nilipofikia, ila natamani kujua tu sababu ni nini. Ila na mimi hata siku nikija kuoa isiwe sababu hiyo hiyo ikatokea bahati mbaya na mimi nikamwacha mke wangu, tukafanya wanangu akaja kuishi katika mazingira magumu. Sihitaji iko kitu. Mwisho wa siku watu watakuja kusema vibaya, ule ulisi labda wa mamake na babake kwa kitu sihitaji. Kwa hiyo unaweza kuniambia tu na mimi nikajirekebisha katika hayo makosa ambayo yaliyotokea mnafanya nyinyi na mimi sije kafanya tena.
Akasema hamna, kawaida tu, tumeachana kama kuachana watu wengine walivyoachana. Nikaona hamna, kwa sababu hiki kitu kinazungumziwa sana, kwa hiyo alafu mpaka ile kwa picha mlizonionyesha vile hapa itakuwa kuna kitu kikubwa sana, siri nzito mnanificha. Akasema kama unataka kujua nenda kamuulize baba yako, ndo anao siri yote. Mimi sidhani kama na kitu chochote cha kukwambia. Kwa hiyo nikaona basi nisimharibie mama siku yake, nikamwambia basi fresh mama, nimependa hiyo baridi. Bi kubwa akaondoka. Mimi nikabaki najiuliza, baba akaniambia nije kwa mama, mama niende kwa baba. Nikaona hapa siwezi nikapata jibu, labda siku yenyewe wakae tu waamue, wanaambia walopoke tu yani. Lakini nikaona sawa, sio swala. Mimi nikarudi zangu nyumbani. Rudi zangu nyumbani pale nikamkuta mfanyakazi anaangalia TV, na mimi nikakaa kwa mfanyakazi pale, tukapiga piga story, piga piga mastori, piga piga mastori, piga piga mastori, piga piga mastori. Nikaingia katika freezer nikachukua nio pale, kulikuwa kuna mzinga mmoja wa konyagi nikaleta pale, nakata mdogo mdogo, nikakata, maana yule mfanyakazi hatumii, bali mimi ndo natumia vile vitu. Nikakata kata pale, mwisho wa siku pombe zikapanda kichwani. Si unajua pombe nani, tabia ya pombe sijapanda kichwani, zinashuka chini, sijui kwa nini, sijui inakuwaje. Kwa hiyo nikajikuta tu ile namchukua mfanyakazi, japo alikuwa hataki, unajua mimi ndo mtoto wa bosi tena, unajua mtoto wa bosi ndo bosi. Lazimisha lazimisha sana pale, mwisho wa siku kishingo upande kakubali, mimi nikaenda naye ghetto, maisha yakaendelea. Ila maisha yanaendelea, lakini nilifanya kosa bila kujua. Nilivyorudi, yani kesho yake ilipofika, baba akaniita uani. Tukakutana uani. Uani kule kuna kama vitingo tingo fulani hivi vya nyororo, alafu kuna hema. Ni sehemu fulani kwenye garden fulani hivi, na nyuma akatengeneza hivyo. Kwa tumekaa kule, akaanza kuniambia, siku hizi naona unavuka mipaka. Navuka mipaka kivipi? Unachukua majukumu yote bila kunishirikisha. Nikamwambia majukumu gani tena mzee, mbona sikuelewi imekuwaje? Hebu jaribu kuweka wazi. Achiniambia umechoka kukaa nyumbani? Nikamwambia da. Hapo kaambia hapana, sijachoka. Sasa kwa nini unaamua kufanya vitu ambavyo sijakwambia ufanye? Wakati humu nishakwambia vitu vya kukaa humu ufanye hivi, wewe unafanyaje? Kaambia mpaka sasa hivi mimi sijui kosa langu ni lipi. Wewe nakuomba tu uniambie moja kwa moja, bwana umefanya hivi, umefanya hivi, mimi nitakuelewa. Ila sasa unaniambia. Nikamwambia naanzaje kwa mfano kuchoka sasa? Hapana, mimi sijachoka. Hicho niambia pale. Sasa unafanya mambo ya ajabu ajabu. Sasa mimi nikawa naumiza kichwa, mpaka ajabu gani? Ndio akanifungukia kwamba jana ulikuwa unafanya kazi na iko kitu akiruhusiwi kwamba wewe kuingiliana naye mbele, ibidi wewe umuingilie nyuma ili maisha yaende. Sasa hapo ushata changamoto tayari. Nikamwambia mbona hujaniambia? Umeona? Akafoka kidogo, nikwambie nini kwani hujui au? Kuna basi fadha nisamehe, mimi sifahamu. Alikasirika kile kitu, alifura pale. Umeona? Basi nikamwacha pale, mimi niko zangu ndani. Kakaa ndani, mimi niko chumbani kwangu nimetulia tu, sijalala nini. Nikanafikiria sasa, nikaona hapa sasa itakuwa ndo nimekosea masharti au itakuwa kwa vipi hapo, inakuwaje kuwaje. Mara faza akaondoka. Alipoondoka night imefika, piga msosi. Tulipomaliza kupiga msosi pale akarudi. Aliporudi bwana msosi akatupita tu kama gari bovu ile, kaingia geto kwake. Akakaa kaa huko, nikamwona kama yuko sawa fulani hivi, lakini tukapotezea, tukaona kawaida tu, kajua kakasirika labda. Mimi niko zangu ndani usiku nikaenda kulala. Lakini sasa ule usiku nilivyolala, hiyo siku niona nyumba mzito, nyumba kama inanibana yani naona kama chumba kidogo hivi. Nikaona hizi sasa shida hizi zimekuwaje hizi, ndio mzee kukasirika, kuondoa uchawi uchawi wake unakuwa hivi, imekuwaje? Yani chumba kizito kinanibana hatari, joto si joto, yani tafrani, yani ovyo kwa ovyo yani.
Ukiwasha feni unaona mazingira mabovu, ukiwasha AC haieleweki. Kaona sasa leo ili neno ile. Katoka zangu nje nje kabisa nje, nikakaa na mlinzi napiga piga naye story. Napiga piga story tukasikia kama tetemeko la ardhi hivi. Kashangaa nini tena? Sasa mlinzi kutoka naye kidogo ajui juu lolote. Tetemeko la ardhi bwana, na story zake. Sijui mwaka gani, sijui ilitokea hivi, sijui mwaka gani. Nikaona unanipunga punga yani watasielewi. Nikaona hapa hapa kuna neno hapa. Nikarudi zangu ndani. Nikarudi zangu ndani. Nikakaa sebuleni pale nimetulia. Nimekaa na tafakari tafakari kwa hii hali inakuwaje kuwaje, kutokana na faza amekasirika ama ikoje, yani sitofahamu katika hali moja niko nayo sitofahamu hivi. Mara kichwa kinaanza kuniuma pale, kinanigonga gonga. Nikachukua panado pale, nikachukua na maji nikameza. Nilipomaliza pale nikarudi ndani kwangu kwenda kulala. Nilipolala lakini usiku ulikuwa mrefu siku hiyo, yani ulikuwa usiku mrefu ajabu. Nimelala lakini usingizi hautoki. Ile hali inaendelea kunirudia tu kwamba kama nabanwa. Kaona hii sasa itakuwa changamoto kwangu. Ngoja nijaribu kutoka tena nje. Nikakae kule uani kule nilipokaa na baba asubuhi kule kwenye garden kule. Nikatoka mimi nikaenda kule, ila cha ajabu sana nilivyoenda kule kwamba taa ya kule uani ilizima. Kukawa kuna kiza fulani hivi, yani kiza kidogo chenye mwanga mwanga fulani hivi. Na nimeenda kule nakuta kama kuna watu hivi wamekaa. Kuangalia vizuri nikasogea ili nione, maana kuna uoga mwingine kwa kama sina, kama najua tayari kwamba nishakuwa kwenye kitu fulani, kwa hiyo kuna baadhi ya uoga sinaga nao. Kwa ngoja basi niangalie ni nini hiki. Kuangalia nikakuta pale kuna watu wamevaa nguo aina moja, nguo nyeusi tupu. Ila mmoja tukavaa nguo nyekundu peke yake. Umeona kama kuna kikao hivi yani. Nikaangalia kile kikao, nikaangalia wale watu. Umeona, kwa nikaona kama kuna kesi inaendelea pale. Nikaona mbona imekuwa changamoto hii? Hii imekuwaje tena hapa? Nikaona sio kweli. Nikauliza zangu tena, yani nikaamua kutoka pale kuachana na vile vitu. Nikataka kurudi zangu ndani, nikaisha mlangoni kwenye ngazi nikatulia. Nikakaa pale mpaka kuna kucha. Kunapokucha mfanyakazi ndo anakuja kunishtua pale, vipi? Mbona umelala hapa? Kaambia hamna, nimechoka sana, tuna ndani jana niko sielewi. Kwa hiyo nikaamua kutulia hapa. Basi nenda ndani, nikatoka pale nikaenda zangu sebuleni, nikaa kwenye sofa. Nikalala kidogo tena nikapata ka usingizi, nikapitiwa. Nilipopitiwa na usingizi pale, ilikuja ndoto ambayo sitosahau. Yaani pale nilimwota marehemu bibi yangu ndo amefika. Umeona, baada ya kufika akaniambia maneno haya. Akaniambia pole sana kwa wakati mgumu uliokuwa nao. Akasema sidhani kama utaweza kutoka katika hilo dimbwi ulilokuwepo, ila pambania. Cha pili akaniambia kwamba majibu ya maswali yako unayoyauliza kila siku ambayo babako hakujibu wala mamako hakujibu, jibu lipo kwa mtu mmoja tu. Akanielekeza huyo mtu. Akaniambia pambania maisha yako, upo kwenye wakati mgumu. Yule bibi akapotea, afu nikakurupuka. Nikaona haya mambo ya miujiza, mbona sielewelewi tena, mambo sio kama yale kama mwanzo. Sasa yani nikanaumiza umiza kichwa, ni inakuwaje kuwaje hivi? Umeona?
Huyo mtu tayari ulishamfahamu, huyo mtu ambaye amekwambia kwamba majibu yako ya maswali yako unayapata kwa huyo mtu?
Alinitajia yule mtu nimemfahamu. Basi mara pale muda na tafakari, mzee Faza amekuja. Vipi dogo? Kaambia fresh. Chakula? Kaambia da, hapa nimetoka kuamka maana nilikuwa na uchovu, nataka nikale. Sawa, kula hapo. Baada ya kula kuna sehemu nataka twende. Kaambia sawa. Msosi umeandaliwa pale, tumekula.
Tulipomaliza kula tukapanda gari tunaondoka, mimi na Faza. Sijui tunaenda wapi. Ila naona tumeondoka, yani safari anajua yeye tu, mimi kama mbuzi tunapelekwa. Baridi au tumeingia kwenye gari, safari imeanza. Tumeenda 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 tumeenda. Nafika njiani gari yetu kidogo ikapata itilafu, ikatuweka pembeni pale, akamwita fundi wake, akaja fundi akarekebisha pale, ikapona. Safari imeanza. Hajachukua hatua kidogo kwenye purukushani za barabara, ikaja gari yani zikapiga na pasi. Kaona mboni leo safari iko hivi, mboni sielewi. Umeona? Tumeenda tena, tumeenda mbele kwenye zebra tukamgonga mtu. Kaona hii leo chai ya moto ya inywiki. Sijui naenda wapi, lakini misukosuko ndoka kama hivyo. Tumeenda mbele, Faza akaona sio kweli, kageuza gari karudi nyumbani. Umeona? Karudi nyumbani, mimi nikajifikiria mbona ni ndoto nilivyoota, alafu tunatoka kwenye safari misukosuko kama hii. Sasa nani akili zinakuja kwamba leo mimi niko naenda kutolewa kafara ama vipi, mbona sioni misukosuko ilivyokuwa pale, afu na marehemu bibi alivyonitokea na maneno aliyoniambia, nikaona hii changamoto. Faza yeye alichofanya alienda kulala kabisa hivyo, na mambo kwa mengi yalienda kulala. Usiku muda msosi kaniita. Tumekaa tunakula, tumeweza kula, anaanza kuniambia, umeona mambo yote yaliyotokea pale? Nikamwambia nimeona. Yote kwa sababu ujinga wako na uzembe wako. Ujinga wangu na uzembe wangu upi? Akasema unajifanya hujui. Nilikwambia kile kitu ulichokifanya sio kitu kizuri. Sasa ndo hayo yote yanatokea. Nikaona da, hapa kweli nimekosea. Akasema hapa mpaka niwaambie wakuu mpaka watu elewe. Basi baridi. Sasa waambie basi. Ndo akasema hapa sasa sawa wataelewa, ila bila kafara hapa inakuwa changamoto. Bila kafara inakuwa changamoto. Ndio kafara ipi? Yaani hapa ilibidi itoke damu nyingi kweli kweli, yani iwe kwangu kama ni msamaha, kwa sababu ile ni kosa ulilofanya. Nikaona basi baridi sio swala. Ngoja tuangalie kitachojiri ni nini. Basi mimi nimeingia zangu ndani, nimefikiria fikiria yangu pale, nikapata usingizi nikalala. Asubuhi yake kabla sijakutana na mzee, mimi nikakurupuka yani. Nikachukua nani gari pale, nikaondoka zangu. Nikarudi zangu shamba sasa kijijini huko. Ambapo nilipoelekezwa na bibi. Nikafika kule nikamtafuta muhusika. Sasa muhusika ambaye alinielekeza bibi ni yule ni mwenyekiti ule wa pale, ambaye rafiki yake na mzee Faza ambaye alosoma naye. Kumbe naye sio mtu mzuri kabisa yani. Yaani sio mtu mzuri, sio mtu mzuri hata kidogo, ila kule anajifanya kama ile. Yaani ukimwona mtu wa kawaida lakini sio mtu mzuri kama unavyofikiria. Ni bonge la nani mmoja hivi, yani mafia mmoja hivi. Nikafika pale nikamsalimia, tukapiga story sana. Ila chokuja kuniambia kwamba kabla ya yote mwanangu ulichokifanya sio kitu kizuri. Na ngoja tuangalie matokeo yataujiri, ni kitu gani kitatokea kujiri. Nikaona kitu gani utakujiri vipi tena? Na una amejuaje? Lakini nikaona baridi kutoka na hawa ni wale wale fresh. Lakini nikamwambia father, sawa nimekusikia, tuachane na hayo, lakini mimi hapa kuna vitu nilichokifuata kwako, naomba uniweke wazi. Kutoka na bibi haja kuniweka wazi, wala baba wala mama, kwa hiyo ni mtu pekee wa kunisaidia mimi katika hili, naomba unisaidie, uniambie kitu gani iko. Nikamwambia sababu ya mama na baba kutengana na mpaka mimi kuachwa huku miaka yote hiyo, afu kumbe ndo unajua siri zote, na kipindi kile kidogo msaada wewe ndo kopo unatusaidia ama unamsaidia bibi. Umeona? Kwa hiyo naomba ndo uniweke wazi. Ina maana wewe unajua mpaka ukuaji wangu. Kwa hiyo baba yeye alifanya kama wewe uwe mchunguzi kwangu mimi yani. Na ndio maana msaada kidogo po unanisaidia hivi na hivi. Kwa hiyo ndo namkia kidogo bibi pale. Jamaa akacheka tu akaona hapana, kawaida usiwazi. Mimi nitakwambia ilivyokuwa, ilikuwaje. Ndio anaanza kuniambia sasa kwamba babako alikuwa anaishi hapa na mama yako. Wameoana, kwamba mama yako walikutana town, sawa. Umeona?
Ila baba yako alivyomuoa mama yako town, maisha ya town akampiga. Akaamua kurudi wapi? Kurudi kwao ni hapa. Akawa anakaa hapa. Kwenye mazingira kukaa hapa enzi hizo kabla kuzaliwa yani.